Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unakumbuka Diamond aliweza kutoa nyimbo pamoja na Tanasha inaenda kwa jina la Gere. Mule ndani kuna mashairi ambayo ndio yanayoashiria sasa hivi maisha ya Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho ufahamu kitu gani ambacho ninakimaanisha. Mama Dangote ni kama aliwahi kumwambia Diamond aweze kumuoa Tanasha, na hii iliweza kutoka mbali sana. Ni kwamba Diamond aliweza kugundua kwamba alipotaka kurudi ni kwamba amechelewa. Mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba ataweza kumtunzia heshima labda au angeweza kuwa mtu ambaye ni wa maisha yake, lakini ameweza kumdisappoint. Ni kumaanisha kwamba ameweza kumvunja moyo. Huyu si mwingine ni Zari. Na wengi pengine umesha kukutana na update za hapa na pale, unaona Zari anazungumza kwamba kurudiana na Diamond vitu kama hivyo. Hiyo jambo kiukweli lilikuwa ni gumu kidogo, kwa sababu tayari Diamond alishia kufuma message za watu tofauti katika simu ya Zari, na ni kitu ambacho kiliashiria kabisa kwamba Diamond pamoja na Zari haiwezekani na hawawezi kuwa pamoja tena kama hapo mwanzo. Na sio kwamba Diamond alishindwa kukaa na Zari, hapana, ni kutokana na jinsi ambavyo Zari alivyokuwa na behave, lakini pia kwa jinsi ambavyo Mama Dangote alipokugundua kwamba huyu Zari sio mwema sana kwa mwanangu. Sasa ni kwamba wakati Diamond anafikiria kurudi kwa Zari, ni kwamba walimshauri, familia ilikaa ikamshauri kwamba huyu uliyemuona sasa hivi ni kwamba inabidi uweze kumuoa, kwa sababu tunaona kwa jinsi ambavyo Tanasha alivyo ni rika kabisa ambalo inabidi Diamond aweze kuoa, kwa sababu amemzidi miaka na vitu kama hivyo. Tofauti na Zari, kwanza amemzidi miaka, lakini pia amemkuta na watoto, na hao watoto ni kwamba walikuwa na baba yao, na baba yao tayari alisha kufunga ndoa na Zari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli ingeweza kutengeneza taswira mbaya, na familia nyingi sana za Kiafrika huwezi kuona mtu ameenda kuoa mwanamke ambaye pengine labda nisije nikazungumza kitu ambacho sio cha kweli, pengine wanafanya hivyo, lakini kwa inavyoonekana kwamba watu wengi ambao wanaingia katika ndoa wengine hasa hasa waga wanaolewa wakiwa labda hawajai kupata labda mahusiano huko nyuma, labda kuolewa vitu kama hivyo. Lakini pia kwa hawa inaonekana kabisa kwamba wazi kwamba inaonekana Zari kwa jinsi ambavyo alivyo na mambo yake jinsi alivyo, kikweli familia iliweza kumshauri kwamba amuoe Tanasha tena haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunaona Tanasha bado ni mrembo na pia anafaa kabisa kwa Diamond kuwa mke. Lakini pia sio wao tu, hadi mkuu wa mkoa Makonda alishawahi kusema kwamba Diamond asipooa mwaka huu basi nitamfunga. Yalikuwa maneno ya mkuu wa mkoa kwa mwaka jana. Sasa ni kwamba Mama Dangote baada ya kumwambia Diamond hawezi kumuoa Tanasha, ni kwamba ilifanyika taratibu, na taratibu hiyo iliweza kufanyika huko Kigoma. Na kama unakumbuka miaka 10 ya Diamond alipoelekea kule Kigoma, ni kwamba usilolijua ni kwamba wakati Diamond anaenda kuzindua msikiti ndipo wakati TANASHADONNA aliweza kubadilisha dini. Unaona, alivyokuja kubadilisha dini ni kwamba sasa hivi ni kwamba Tanasha hata ukifika katika ukurasa wake wa Instagram utaona ameweza kuweka maneno fulani hivi mazuri na matamu kabisa kwamba sasa hivi amebadilisha dini na amekuwa Muislamu. Na hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinaashiria kabisa kwamba huyu ni mke wa Diamond. Sasa labda pengine kuna siri ambayo inajificha, pengine labda walifunga ndoa lakini sisi hatufahamu, lakini kwa inavyoonekana na inavyosadikika na wengi ni kwamba Tanasha pamoja na Diamond, ni kwamba Tanasha aliweza kubadilisha dini kule Kigoma. Alivyobadilisha dini na kuwa Muislamu, maana ni hatua za awali kabisa kama mtu anataka kuolewa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapo Diamond ni kwamba huyu ndiye mke wake, kwa sababu kama aliweza kuweza kufanya kitu kama hicho, basi alikuwa tayari kuweza kuwa mama watoto wake wa maisha na pia waje kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni kama Mama Dangote aliweza kumsihi mwanae kwamba hawezi kumuoa Tanasha ili kuweza kupunguza midomo midomo ya kina hao wengine ambao wanaonekana hawapendi Diamond aweze kuwa na mwanamke mmoja, kwa sababu kitu kikubwa ni kwamba Mama Dangote anapata sana stress kuona Diamond anakuwa anahangaika sana na wanawake, na pia kitu kama hicho ishakufanyia interview na kusema kwamba hata yeye mwenyewe haelewi inakuwaje, kwa nini Diamond yuko hivyo.
Na kuna wakati anakuwa na hasira na pia anamweka hata makofi kwa sababu anakuwa haelewi huyu yuko upande gani, mbona leo kuna huyu, mbona kuna huyu, wanawake ni kibao. Sasa ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Mama Dangote hajakiridhia hata kidogo, na tunaona kwa jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda ndivyo tunavyoona kabisa kwamba hapa Mama Dangote anatufumba macho, lakini ukweli ni kwamba Naseeb Junior ndiye anayeumbua kila kitu. Yaani Naseeb Junior ndiye anaweka mambo yote hadharani kwa jinsi ambavyo wanamuita, kwa jinsi ambavyo wanamkea mjukuu wao Uncle Shamte, Esma Platnumz na wengine kibao. Hii inaashiria kabisa kwamba Tanashadonna Okechi ndiye mama la mama ndani ya familia ya WCB. Na Zari kiukweli ni kama ameshajivua gamba tayari. Huwezi kutumia akili au kwenda darasani kujua kitu hiki. Tunaona Zari sasa hivi ameamua kuwa na mtu mwingine kwa sababu ameona kabisa kwamba hawezi kusustain katika familia kwa sababu hana chake pale. Chake kila kitu ashaondoka nacho. Sasa hivi ni Tanasha yuko ndani ya nyumba. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.